Ni tafiti kutokea katika mitandao ya kijamii. Hapa kuna picha ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: hivi unajua lolote linawezekana ukiamua? Ndio. Huyu bilionea unayemuona leo akimiliki miradi mbalimbali alianza kama mshikaji hapo pichani. Aliamka asubuhi akaenda katika mishemishe. Mia aliyoipata aliiweka katika kibubu na kutumia kidogo sana. Akili kubwa aliwaza biashara yake itakuwaje, afanyaje ili yaongeze wateja. Pale ambapo wengine hawakuona fursa, yeye aliweka jicho la tatu na kuiona fursa. Nani atamwamini huyo mshikaji akitoka hadharani na kujinadi kwa siku anaingiza 30,000? Kwa usawa huu na biashara anayoifanya tutaona anatudanganya. Eti miwa hii tunayokula bure pale Morogoro Kilosa, leo mtu aingize 30,000? Swala la uongo bwana. Sisi ndio tutakuwa waongo, maana mshikaji kaiona fursa hapo. Miwa ni biashara mjini, biashara ambayo ina maokoto yake si haba. Hiyo ni biashara kama biashara zingine. Mimi na wewe tunauchukua kama mua uliozamisha meli, lakini mshikaji anauchukulia kama sehemu ya kusogeza maisha yake. Tazama alivyojipenda, yupo na toroli lake, akisukuma na kusogea kila sehemu akisaka 500 zetu. Jamaa anatembea akitafuta wateja. Vipi atakachokipata anafanana na yule aliyekuwa mtaani akisubiri kuajiriwa. Mjini kila kitu ni fursa, kisichouzika shambani, mjini watu wanauza. Wakati mwingine wakisema hawezi kula miguu ya kuku na kutupa kabisa, huku buza watu tunanunua hadi utumbo. Watu wanachangamkia fursa, wanaboresha wanachokifanya kila kukicha ili kupata maokoto. Jicho lako la fursa limeona nini? Amka ukachangamke. Hii ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Arnold Philemon.